Mwenyezi Mungu hapa kataja azina. Ama Mwenyezi Mungu kusema inna ja'alna ma 'ala al-ardi zinatan, sisi tumeumba vilivyomo juu ya ardhi kuwa mpambo lake. Kwa hivyo vyote vilivyomo juu ya ardhi mpambo lake, hakuna sehemu haikutajwa mafungu fulani si pambo. Kisha akasema wama utitum min shay'in famata'ul hayati dunya wa zinatuha, chochote mulichopewa. Wama utitum min shay, chochote mulichopewa nyie, famata'ul hayati dunya, ni katika starehe tu za dunia, wa zinatuha, na mapambo yake. Kataja mapambo ya dunia, hakuweka mafungu fulani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye mbingu akatumia kilima cha azina vile vile, inna zayyana samaa ad-dunya bizinatinil kawakibi, hakika tumeipamba mbingu hii ya dunia kwa pambo la nyota. Na ni kweli, kwa sababu Qur'ani hutafsiriana. Hapa aliposema tumeipamba mbingu ya dunia kwa pambo la nyota, yatafsiriwa na aya nyingine Mwenyezi Mungu anaposema walaqad ja'alna fis samai burujan wa zayyanaha linnadhirin, hakika tumeweka, tumeumba, tumeweka katika mbingu nyota, wazayyannaha, tukaipamba hii mbingu, linnadhirina, kwa wenye kuitazama. Kila ukiitazama mbingu waona raha kulingamana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyoipamba mbingu yake. Na kwenye aya nyingine inaotafsiri hii inasema walaqad zayyana as-samaa ad-dunya bimasabiha, hakika tumeipamba mbingu hii ya dunia kwa taa, masabih, akikusudia nyota. Mwenyezi Mungu kusema fakharaja ala qaumihi fi zinatihi, akimkusudia Qarun, alitoka kwa watu wake na pambo lake. Kwa hivyo mpambo lake lote, hakuna ajza iliyotajwa. Aya 79 katika Suratul Qasas. Almalu walbanuna zinatul hayati dunya, kwenye zinatul hayati dunya, mpambo la maisha haya dunia. Haya yako katika aya ya 46 katika Suratul Kahf. Annamal hayatu dunya laibun wa lahwun wa zina, imetajwa zina, mtemko lililokariri sana katika Qur'ani, aya 20 Suratul Hadid. Qala mau'idukum yawmu zina, inamuhusu Firauna kwenye kule kupambana kwake Musa na wachawi katika kuonyesha kila mmoja ujuzi wake. Huyu kasimama kwa miujiza, wale wakasimama kwa nini? Wakasimama kwa uchawi. Hapa japokuwa hayahusiani na haya, kuna nukta moja tunku itanabahisha imeshikwa sana na watu. Kuna msemo watu wausema, sijui ukistaajabu la nani ona la nani, ukistaajabu la Musa nini kweli? Mfano huu watu hupigia nini kweli eh? Manake hatuwezi kusema maajabu mawili ya kusawazika kati ya Musa na Firaun, kwa sababu Musa yake ilikuwa miujiza, Musa yake ilikuwa miujiza, Firauna yake ilikuwa nini? Ni uchawi. Sasa haziwezi kuwa ni ajabu mbili sawa. Tumefahamiana sana. Huu ni msemo husemwa sana na watu Sheikh, na ni msemo khata, kwanza hata hauna maana. Umeusawazisha wapi ukapata maana ukapata maana yapi? Kuna pia msemo likitokea la kutokea, umwambia mtu nenda zako Mtume Musa kusalimu. Waliona wapi Mtume Musa akupa salamu? Nenda Mtume Musa kusalimu. Hiyo pia ni katika lugha ambazo hutumika sana khata'an, ni makosa. Tayib, qala mau'idukum yawmu zina, alaysa kadhalik? Azina ikatajwa katika kule kuonyeshana pawa za uchawi na pawa za miujiza. Walakinna humilna awzara min zinati alqaum, na mengineo yalotajwa katika aya tofauti tofauti kunakohusiana na kilima hiki cha zina, azina, walivyotegemea wanavyuoni wa tafsiri kwamba haikuja ajza. Kwa nini nimesema hivyo?
Ni kwa kuwa warudi pale pale kwamba wala yubdina zinatahunna illa ma dhahara minha, ni kwa kuwa wakataa baadhi ya wanazuoni kuwa kilichodhihiri ni uso na vitengele vitolewe, kwamba kuwa si uchi katika mwili wa mwanamke. Kusudio lao ni hilo, kwa sababu misimamo ni miwili kati ya uso wa mwanamke na vitengele vyake vya mikono. Kuna msimamo wa wanavyoni wanaosema ni uchi, uso wa mwanamke ni uchi, na kuna wanavyoni wanaosema yeye nzima ni uchi isipokuwa uso na vitengele vya mikono, na kila mmoja akastadili, kila mmoja akastadili. Lakini sisi tuangalie arrajihu min aqwali ahli alilm, kauli yenye nguvu katika maneno ya wenye elimu, kati ya mwanamke kufinika uso wake na mwanamke kuuacha uso wake wazi, lililo la fitna ni jambo gani? Na hatusemi isipokuwa kwa aqwalul ulama walosawazisha dalili za pande zote mbili, na wakaona mwanamke dharura ni kujifinika uso wake, kwa kule kuwa uso wake ni masdarul fitna, ndio msingi wa fitna. Maana wakasema hata wewe ukitaka kwenda kuposa, ukitaka kumuona ule mwanamke uvutike naye kwa ndoa, umeruhusiwa kuangalia sehemu hizo, kuangalia uso, vitengele vyake vya mikono, na waona ya kwamba waweza kuvutika, ukasema nitamuoa mrembo huu. Mpaka kutoa uamuzi kuwa utamuoa ni kwa kuwa umevutika na nini? Na uso. Kwa hivyo kama ambavyo umevutika na uso lakini la halali likapatikana, waweza kuvutika na uso lisipatikane la halali likapatikana nini? La haramu, kwa kule kuacha kwake uso kuwa wazi. Msimamo huu wakautilia nguvu sana na wakastadili nayo kwamba kuwa mwanamke nkujifinika uso wake. Tayib, neno la Mungu aliposema wala yadhribna biarjulihinna, wasipige chini miguu yao, kwa sababu itasikika, ili tu ijulikane walichokificha katika mapambo yao. Lafdhu zina fi hadhihi alayat, akaweka tarkhis kusema temko la azina katika aya hizi, kulliha, aya zote, yuradu bihi ma yuzayinu bihi shay, akusudiwa kile kinachopambiwa kitu. Wa huwa laysa min asli khilqatihi kama tara, si katika asli ya umbile lake kama jinsi ulivyoona, si asli ya umbile lake ni mwanamke kujipamba kwa vitu fulani, si pambo lake la kiumbile kama uso na kimo na vinginevyo. Wakapinga. Sasa hawa ni wenye msimamo wa uso, vitengele vya mkono kuwa vimetoka, mafahamu kwamba kuwa si katika pambo lake. Dallatil aya alkarima, aya hii tukufu imedulisha wala yubdina zinatahunna ala hirmati ibdai almar'a, uharamu wa kudhihirisha mwanamke zinataha, pambo lake, amama alajanibi, mbele ya ajnabi, khashyata aliftitan, kwa ajili ya kuchelea fitna. Wazinatu fil asl, akasema zina, pambo kiasili, ismun likulli ma tatazayanu bihi almar'a, ni jina la kila kitu ambacho mwanamke hujipamba nacho. Watatajammalu, na kujirembesha, min anwa'i thiyabi, kutokamana na sampuli ya nguo. Walhulli, hulli ni vyombo hivi vya kama dhahabu, fedha, inaitwa hulli. Walkhidhab, khidhab ni kama kujichonga mwanamke, kujichonga mahina na mapiko, wa ghairiha, na mengineyo. Thumma qad tutlaqu, kisha wanavyuoni wakasema, kisha huenda ikatafsiriwa kilima cha azina ma huwa a'ammu wa ashmalu min a'dha'i albadan, chenye kuenea zaidi kutokamana na viungo vya mwili. Wazinatu ala arba'ati anwa'i, hapa akasema kilima cha azina kimekuja kwa sampuli nne. Sampuli ya kwanza khilqiyan, ni pambo la mtu la kiumbile, umbile lake, kimo chake, sura zake, mwili wake. Hii inaitwa azina, ambao ni kigawanyo cha kwanza alkhilqiya. Kisha muktasaba. Muktasaba ni kule kujipamba kwa vitu kama tulivyotaja. Kisha aldhahira, kuna pambo lililodhihiri, kuna na albatina, na pambo lililojificha.
Sehemu nne hizo walizozizungumza wanavyoni. Khilqia, ushaelewa, ni umbile la mwanamke mwenyewe. Muktasaba ni kule kujichonga chonga kwake kwa vitu akajipamba. Dhahira ni pambo lake lililodhihiri waliona. Batina ni pambo lake la ndani, sio kwa maana ya nguo. Pambo la ndani sio kwa maana ya nguo. Tutasema nini? Nkana ule mshairi alivyosema, idha almar'u lam yalbas thiyaban min at-tuqa taqallaba uryanan wa in kana kasiya. Wa khairu libasi almar'i ta'atu rabbih wala khaira fi man kana lillahi asiya. Idha almar'u, iwapo mtu, lam yalbas thiyaban min at-tuqa, hatovaa nguo za uchamungu. Shufta, nguo za uchamungu, taqallaba uryanan, hugeuka akawa uchi. Wa in kana kasia, angajiona amevaa. Sasa pale amevaa lakini uko uchi, kwa sababu hakuvaa nguo ya ndani, na nguo ya ndani ni utuifu na uchamungu wake. Mafhumu jamaa? Shasema idha almar'u lam yalbas thiyaba min at-tuqa taqallaba uryanan wa in kana kasiya wa khairu libasi almar'i ta'atu rabbi, bora katika vazi la mtu ni utiifu wake wa Mola wake. Wala khaira fi man kana lillahi asiya, hana khairi mtu ambaye ni asi. Utaliona vazi hili, pambo hili, mpambo la ndani ya mtu kuhusu utiifu, si nguo yenyewe. Wakagawanya vigawanyo vinne hivi. Angalia taaliki yao, wakasema hivi: famina zinati, katika pambo, ma yakau ala mahasini lkhilka, kuna yanayopatikana kuhusu uzuri wa umbile la mtu, ndio hiyo khilqia allati khalaqaha Allahu ta'ala, ambao Mwenyezi Mungu amemuumba aliyetukuka. Kajamali albashar, kama bashara, kama mtu ngozi yake kuwa mzuri, wa atidali alqama, kimo chake kikawa ni mutawassit, wa saati aluyun, macho yake yakawa mapana mapana. Haya mara nyingi hizi sifa za kumsifu mwanamke. Maana hii masala ya saatul uyun, ukundufu na upana wa macho, hakuja kusifiwa mwanamume, na hakuna mwanamume ambaye takubali asifiwe macho yake. Takubali kusifiwa macho yako? Nani wewe, mbona unisifu macho, taka nini kwangu? Alisi kadhalika mwanamke hasifi, mwanamume hasifiwi macho. Wala usijaribu kumuona mwanamume amepaka wanja na ni sunna, kaambia ah, imekutoa kweli, umekuwa nzuri, tutakuchilia shaka. Alisa kadhalika hakuna mwanamume kupaka wanja kisha mwambia ah, umetoka vizuri kweli kweli, nani kweli wewe, mbona huuliza hayo? Na tunao watu hao katika dunia, si kwamba kuwa hakuna. Wako mwanamume akitia vanda shekhe, ukamwona amekosa akili, hukunenesha tu, hukunenesha tu, au akwambie maneno ya kukuudhi mpaka utokwe tokwe na machozi haya. Ajua ukitoka tokwa na machozi ile wanja itazidi kuenea, na kile ikienea kwake wazidi kuenea. Kuna watu waovu katika dunia hii, tumefahamiana. Lakini ikitajwa saatul uyun, wa mtu amemkusudia mwanamke. Sasa hili ni pambo, asema ni pambo la khilqia. Akasema mfano wake ni kama yule Jarir ibn Atiya al-Khatafa, kama nimempata huyu. Asema huyu alikuwa na mwanamke ampenda, kwenye kumpenda kwake akawa hutiatia madoria kwenye jirani na mchaa aliyoko yule mwanamke. Mara akishtuka, kumbe mwanamke hayuko, ashagura kwenye ule mtaa na hanjui alipo. Hapo twaeleza khilqia, pambo la kiumbile. Kwenye kisa hiki huyu bwana alipopata habari ya kwamba kwa ule mwanamke amegura, alikuwa ni mwimbaji, mchungaji mashairi. Basi kwenye maneno yake akasema hivi: bana alkhalitu walau tuwiat ma bana waqata'u min hibali alwasli aqrana hayyul manazili la nabtaghihi badalan biddari daran wala aljirani jirana. Kisha sema innal uyuna allati fi tarfiha hawarun qatalnana thumma lam yuhyina qatlana yasra'na dhal lubbi hatta la haraka bihi wa hunna ad'afu khalqillahi insana. Asema bana alkhalitu, amejitenga na kujiepusha na mimi rafiki.
Akimkusudia yule mrembo. Walau tuwiat, lau angefuatwa kwa alitakalo, ma bana, asingejitenga na mimi. Waqata'u min hibali alwasli aqrana, walikacha kamba ya maungamano yetu ni hadha hadha marafiki, si vema, lakini na hapa hayul manazil, ule mchaa iliyoko nyumba hii ya huyo mrembo wangu, la nabtaghihi badala, sitaki badali nyingine, sitaki nyumba nyingine, bidari daran, sitaki nyumba nyingine, wala aljirani jirana, wala sitaki jirani nyingine, mpale pale ni huyo huyo. Alipoulizwa kwa nini ukawa hutaki pengine, akasema innal uyuna allati fi tarfiha hawarun, hakika yale macho ambao fi tarfiha, kwenye ncha yake, hawarun. Hawar ni wanavyuoni wamesifu wa hurun ain, ni min hawar, ni wale warembo walioko peponi, macho yao manene, baada dhalika meusi, ndio hii hawar. Sasa huyu Jarir asema innal uyuna allati fi tarfiha hawaru, macho haya yenye sifa hizi mapana kisha meusi, qatalna, na ndiyo yalotuua sisi, thumma lam yuhyina qatlana, kisha yasihuishe maiti zetu. Sema yasrana dhallubi, hunchia kifafa kila mwenye akili. Yani haya macho manene ya mwanamke yenye usi hunchia kifafa kila mwenye akili. Fakana yasrana dhallubi hatta la haraka bihi, akawa haichambui. Wa hunna dhafu khalqillahi insana, ambao macho ni kiumbe dhaifu katika mwili wa mwanadamu, lakini mwanadamu akawa husononeka yeye kwa sababu ya macho tu ya mwanamke. Hili linaitwa ni umbile pambo ambalo ni alkhilqia. Tayib, baada dhalika sema wal aqrabu, wanazuoni wasema na kauli ambao ni karibu zaidi, anna alkhilqata dakhilatun fi zina, ni kuwa hili umbile pambo la kiumbile, uso wa mtu, vitengele vya mwanamke, macho yake, zote zimeingia katika hizi aya. Sema fa innal wajha aslu zina, uso ndio asli ya pambo la mwanamke wa jamalul khilqa, na ni uzuri wa umbile. Wa bihi tu'rafu almaliha min alqabiha, kupitia kwa uso utamjua mzuri mwanamke mzuri na utamjua mwanamke asiyokuwa mzuri. Ndipo kasema mwenye kutegemea hoja hii, kwa kuwa uso lazima ufinikwe, kwa kuwa Mwenyezi Mungu asema waliyadhribna bikhumurihinna ala juyubihinna, kwenye hizi aya washushe mashungi yao juu ya vifua vyao. Fa inna dharba alkhimar, mtu kuteremsha msuani wake ama ile hijabu yake, wasadlahu, na kuiteremsha kwake, ala alwajhi wasadr, kuteremsha kwa juu ya kifua na kwenye uso, innama huwa liman'i hadhihi al'adha, si lengine kwa kukizuia viungo hivi ili visifitinike. Fadalla ala anna almurada bizina, ikadulisha makusudio ya azina kwenye hii aya, ma ya ummul khilqa, ni kila kilichoenea hata katika umbile la mwanamke mwenyewe. Hawa wakategemea kwamba kuwa hata uso mwanamke hafai kabisa kuufungua. Hizi aya za leo zinahusiana na wanawake kujifinika kwao na hijabu halisi ya mwanamke wa Kiislamu. Sasa nataka tuondoke tuwe tumesimama msimamo mmoja ya kwamba hata alosema uso si uchi, hata alosema vitengele vya mwanamke si uchi, venye msimamo huu kulingamana na dharura ya fitna ya wakati tulionao, itakuwa iko kwenye uhalali mwanamke kufungua uso wake, ama uko kwenye uharamu, ama itakuwa uso wake kudhihiri ni uchi ama si uchi, kulingamana na msimamo wa wanavyoni na tatizo lenyewe lilivyo, hususwa katika wakati tulionao. Wacha nisizungumze mengi, tuyashike ya wanavyoni. Asema hii jalbab, kwanza hijab, alhijab maana yake ni nini? Nini hijab? Walivyotutafsiria wanavyoni wasema alhijabu an tastura almar'atu badanaha anir rijal, ni mwanamke kusitiri mwili wake na wanaume, alladhina laysu bimaharimi maharimiha, ambao si maharimu wake, kama alivyosema Mwenyezi Mungu, wala yubdina zinatahunna illa ma dhahara minha. Akaregesha kwenye aya hizi hizi tunazozitafsiri, waliyadhribna bikhumurihinna ala juyubihinna Wala yubdina zinatahunna illa libuulatihinna au abaihinna au abai buulatihinna au abnaihinna au abnai buulatihinna au ikhwanihinna. Suratu Nur aya 31 tuliotangulia kuitafsiri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kisha kasema hivi kwenye aya nyingine, wa idha sa'altumuhunna mata'an, munapowauliza nyinyi kitu chochote, mumeenda kwa wake za Mtume mwataka kuwauliza baadhi ya masala, na ilikuwa ikitokea watu wakienda kwa wake za Mtume kutaka kuchachuliwa matatizo ya kidini, Mwenyezi Mungu asema fasaluhunna min warai hijab, waulizeni nyuma ya pazia. Kwa maana msiwaulize mkiwa mwatazamana, ndiyo makusudio. Lakini wakatafsiri wakasema almuradu bilhijab, makusudio ya hijabu hapa ma yasturu almar'at, ni kile chenye kumstiri mwanamke min jidarin, kutokamana na ukuta. Maana ima utasimama wewe uko nje ya nyumba, mwanamke utakayemuuliza uko ndani ya nyumba, akakusudia hijabu ya kisampuli. Au babin, ama mlango, uko ndani mlango amefunga, wewe uko nje ya mlango. Au libasin, ama vazi, pengine ikawa ni pazia imefungwa, wewe uko min warai hijab, utakayemuuliza uko dakhil alhijab. Wa lafdhul aya wa in kana waridan fi azwaji nabii sallallahu alaihi wasallam, asema temko la aya japokuwa limepatikana likiwa husu wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa inna hukmahu amun li jami'il mu'minat, hukumu yake yaenea kwa waumini wote. Kwa nini? Kwa sababu ametolea sababu kwa kusema dhalikum atharu likulubikum wa kulubihin, kujistiri kinamna hiyo ni ndilo lenye kuwatakasa zaidi, ndilo twahara ya nyoyo zenu na nyoyo zao wanawake. Wa hadhihi illatun amma, na sababu hii ya waenea wanawake wote. Fa umumu illatihi dalilun ala umumi hukmihi, umum kuenea kwa sababu yake ni dalili ya kuenea hukumu yake. Kwa hivyo itakuwa mwanamke wa Mtume ataka ajifinike yeye mzima mwili wake, na wanawake wetu vile vile wanatakiwa wajifinike mwili mzima. Ya ayuhan nabiyu, ewe nabii, qul li azwajika, sema kuambia wake zako, wa banatika, na banati zako, wa nisail mu'minina, na wanawake wa Kiislamu, yudnina alaihinna min jalabibihinna, wateremshe nguo zao, zile nguo zao, miswani yao, mahijabu yao wayateremshe. Na wanavyoni wasema kuteremsha kwenyewe ni kuteremsha isitiri uso mpaka kisitirike kifua. Na hii akasema Mwenyezi Mungu, dhalika adna an yu'rafna, hilo ndilo karibu zaidi wao kujulikana, ili wasipate kuudhiwa na kukosewa adabu. Na Mwenyezi Mungu ni mwingi wa msamaha na Mwenyezi Mungu ni mwingi wa sikitiko. Ikhwatal iman, mwanamke ikiwa amejisitiri yeye mzima, huwa ni wepesi sana kuheshimiwa, kwa sababu wakosefu wa adabu wakimuona mwanamke jinsi alivyojistiri hawajaribu hata kumtolea salamu kulingamana na vile mwanamke jinsi alivyojitokeza. Lakini mwanamke akijitokeza ovyo ovyo huwa ni wepesi kukosewa adabu. Kwa hivyo la Mungu halikuanguka. Mwanawake wetu ikiwa wataka waheshimike, waheshimiwe katika mujtamai huu, ni wavae mavazi ya kisheria. Angalia masharti yalowekwa, kisha billahi mmoja wenu aseme ni sharti gani kati ya masharti saba ya mwanamke kujihifadhi itakiwao lililopatikana kwa wengi, si kwa wote, kwa wengi kati ya wanawake zetu. Ikiwa liko utaniambia katika kuwatafsiria, lakini astaghfirullah, utamkuta mwanamke eti amevaa niqab. Kuvaa kwake niqab, okay, sawa, lakini hicho kichandio kiko hapa, kifua ni vile vile, ambapo hiko kifua ndicho kivutio. Na tukizitafsiri aya inataka nguo iteremke kwenye kichwa, kwenye uso, ipiche uso mpaka ifinike kwenye kifua. Ni wangapi tunawaona wamevaa mivijisuani na vijihijabu vidogo vidogo, na huku ati amevaa ninja na huku kifua kimetoka. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Angalia wanawake wa Kiislamu, mabuibui ya kisasa, ndilo vazi la Kiislamu lile. Tena angalia namna walivyo mashetani. Wao wakienda kununua lile buibui la 5,000 ama 7,000, Kisha pale pale fundi uko chonjo kuambia vipi, utalichukua hivyo hivyo ama nkubane? Mwanamke usema takubania. Akapimwa vizuri, baada dhalika akasinangiwa kulingamana na mwili wake ulivyo. Baada dhalika ndio hawa tunaoona wakitembea mabarabarani. Kisha isitoshe, baada ya kuwa yule katika kukupima kwanza ashakushika shika, si kwamba kwa ushikwe ushika mafundi wa kushona taratibuni, pama wako hapa taratibuni, tena taratibuni kabisa. Maana huvanshati umpime. Katika kumpima ni lazima ile futi uipitishe kwenye kiuno, kwa sababu ataka saizi ya kiuno chake. Utanambia hivi wewe fundi wa kushona wali nno, takuwa kikipima na vidole hivi hivi kama nini uyambo, tamwambachisha kabisa, isitwajulikana ushetani wetu ulivyo. Basi pengine ushapata saizi yake, lakini ikawa tu taka kujistaresha, ukawa ile futi hisukuma huku ukisukuma hivi na humpitisha huku ukimpitisha huku, ndivyo mambo afanya nacho hichi kiholoso, umefahamiana? Ikawa huzunguka huku akizunguka huku, uko tayari maana kwa yote hayo. Wacha sasa tuangalie, sehemu hizi hivi hivi ama nini? Yuaja huyo jamaa, umefahamu? Atakupima huku atakupima huku, na mikono hupicha kwenye sehemu, hugusagusa japo kuwa kwa mbali. Wanawake wetu huvurugwa mno, tumuombeni Mungu tu sitara, shekh, haki ya Mungu. Akenda kupimwa kwa fundi wa kushona, tashikwa, hana neno. Kisha atakwenda kuivaa ile, isitoshe kisha ilo buibui lenyewe huwa limepasuliwa mbele. Ndipo pale wale jamaa kina Arabi upepo wa jana, upepo ukipiga ukiingia katika buibui huwatana. Sasa huo ukimuona yeye nzima, atikisha hiko hiko kimefungana ninja. Ninja gani hizo sasa tulizofunga? Hiyo ni hijabu almar'ati almuslima katu. Mbali ya yote hayo, mbali kujirembesha kwake, hapa ni wachache sana katika wanawake wa Kiislamu ambao wamevaa mavazi ya Kiislamu kama yanavyotakiwa, lakini wengi wao wao wastaajabu. Hata katika madaris ya Kiislamu, kwenye madrasa zetu za Kiislamu tuna mitihani wallahi alazim. Afadhali wapigwe mkuku wafukuzwe wote wakakae majumbani, itakuwa ni aula. Maana wanakuja madaris vile vile mabuibui ni hivyo hivyo, wameabana kabisa. Na mwanamke yuaja pengine yuaja kusoma, akikupita shehe akuachia harufu ya udhi, wewe hujajifukiza na mke wako toka uoe, hujui ameutoa wapi, amejifukiza, sio mchezo shekhe, hatari kubwa. Ndipo ukaona kwamba kuwa wamechangia, lakini huyo huyo binti yako lau hii ni mitihani iko kwenye majumba yetu sasa. Mimi nikizungumza hivyo sizungumzi kwamba kuwa nahusu Waislamu wengine, hapana, twahusika sote, kwa sababu ni wewe una binti nyumbani, ni mimi nina binti nyumbani, kila mtu ana binti yake nyumbani. Mwangalie binti yako hivi sasa, mwambie jalbabu hili nimekushoneshea, livae tu utoke nyumbani mpaka upande gari uende skuli, vua uingie klasini. Ukitoka livae upande gari shuke mpaka nini. Subhanallah, atatoka na mahasira na kunungunika pengine na kuwapiza. Au mwambie tuchukua hii niqab ivae, nenda klasini, ivue kama itakuwa hukutahfash kwa huja zao. Ukitoka ivae, hakuna uchesi mkubwa uko majumbani kwetu, kuanzia mimi ninayezungumza, wewe unaosikiliza. Wallahi ni kusimama kidete kwa istikama ya hali ya juu, mambo ya chengee. La si hivyo, hatuna wanawake sisi, tuna machesi. Haturudi kwa upande wetu. Ilikuwaje mpaka mwanamke akavaa buibui hilo feki? Ni pesa alotoa nani? Alotoa pesa nani? Si ni baba? Alotoa pesa ni baba. Alipokuja amelifinya, hukumuona, umemuona. Ulitoa sauti, hukutoa sauti. Kwa nini? Kwa sababu humwezi mke wako, au kwa sababu humwezi yule binti yako. Kwa hivyo ukatoa pesa ukampa mkeo, mkeo akafuatana na binti mwenyewe. Binti akamwambia buibui ninalolitaka ni hili 6,000, baada dhalika mpe huyu anibanie, basi abaniwe, kisha alivae mbele ya baba, mbele ya mama, hakuna kichochote. Hivyo mvivutio jamaa. Mwanamume gani ambaye mwanamume ambaye uko sawa hana mushkili yoyote ataona vioja vya kisampuli hiyo asitaharak shahawa zake? Ni lazima.
Ndizo barabara hizi ambazo zimeleta maafa katika mujtamai wetu. Lakini wacha mimi niwatafsirie kitu kimoja tu, nyinyi mutie ya kwamba je, katika mambo saba haya liko moja linalotekelezwa na wanawake wetu, na kosa hapa liko wapi? Hijabu wa mwanamke wa Kiislamu ni kujistiri yeye nzima. Hata walosema uso na vitengele vya mkono si uchi, walosimama msimamo huo, vitabu vya tafsiri hivi tunao na vinginevyo zaidi, mtu tutamfungulia angalie kulingamana na wakati ulotulo nao. Ghaira la kidini jinsi lilivyotoweka kwa wanaume, wanawake jinsi ambavyo hawajali, kwa sababu utakuta wako barabarani zaidi kuliko wanaume. Na angalieni hata katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kwenye mabarabara, mwanamke hajali kumwambia mtu chochote. Mwanamke ndiye huanza kuchongoza siku hizi kuliko mwanamume kuanza hiyo, yeye ndiye anaanza. Tukikumbuka tarehe za nyuma huko, na sote mabarobaro, na kila mtu na alivyopitia katika ujahilia wake, lakini kila mwanamume ajua kulipicha wakati ilikuwa mtu akimtaka mwanamke kumwandama mpaka kafa moyo akalia, ndivyo sivyo? Kaambia he, basi keti na uzuri wako, keti nao uzuri. Ndavawa jamaa, kwa kuwa miaka miwili miaka mitatu umwendeme mwanamke, mwanamke serious, hataki kusikia lugha, chunga heshima yake imehifadhika. Wanaambiaje sasa? Ukicheka kwa stihizai tu kumcheka mrembo, huwa amejijaza ndii ke ushajitongea. Umsalimie tu mrembo, salamu alaikum, vipi hali, mambo alekana. Akisha ukimwambia mambo, ye mwenyewe akwambie poa, sio bas wewe kwisha lako. Yeye ndiye atakuwa hukufanyia miujiza, kukufanyia miujiza na kutumanisha mpaka wewe mwanamume hivi sasa utajuta, kwa nini mimi nimisalimia huyu mrembo. Ndio wakati jinsi ulivyogeuka. Wanawake ndivyo wanavyoandika mabarua siku hizi kwa wingi kuwapa wanaume kwamba si ufanye mpango tushikane bwana unioe, na ambapo mwenye kuoa huwa sisi tukitafuta zile mbinu tutamuoa nani? Lakini shekhe, ukapotea mahisabu kwa mrembo yoyote yoyote, uko tayari kwa yoyote na yoyote, uko tayari kwa yoyote na kwa lolote, wako tayari kumalizana. Kwa nini? Kwa sababu kuna mvurugo wa uhalifu wa sharia, hususan wanawake jinsi wa dressing ni yako wewe. Msichana wa standard 8 atatoka vipi amejipaka rangi ya mdomo? Aliipata wapi? Alipotoka hukumuona? Zile perfume za hali ya juu anazozipiga yeye alizipata wapi? Mobile hizi amezipata wapi shekhe? Wewe mrembo wako ukishtuka amekuja na mobile shekhe. Wameharibika, wameharibika wasichana, hususan kupitia kwa hizi mobile. Na mobile hizi zimechafua dunia, zimechefua nakwambia. Ndoa nyingi zimeharibika kupitia kwa vikebe hivi. Ndoa nyingi zimeharibika nakwambia. Kuna utesi kwenye majumba tujuao na tusio kwa juu, billahi alaikum, nawapia kwa sababu ya hizi mobile. Mara mwanamke ameshika message, message yasema kimiujiza miujiza, mwanamke ana mume wake. Mara mwanamume amefanya, mara utamuona mwanamume ameacha haki zake zinazompasa kwa mke wake, lakini fikra yake yote iko kwa mwanamke wa nje. Kuna hii masala ya kuchachi huku kwenda zako kwa internet kwa wasichana wa kimagharibi ambao wanawadanganya Waislamu. Hakuna anayedanganywa katika dunia hii kama Muislamu. Lakini ukisema hivi leo hivi nimesikika mmesema hivi, aweza mtu akapiga simu kwenye jukwaa wazi ama kauli yako akapiga simu, ndivyo sivyo? Ushujaa wetu sisi kelele nyingi kwenye maredio, mikele tu, mtu akishika kunena hataki kunyamaza. Unani? Serikali yenyewe mpaka imejua kwamba kwa hao Waislamu ni hivi. Shtua kwa jambo, atia maredio, watapiga kelele, mambo amefanya nini, mambo kuishi. Ndivyo afanywa. Wamepigwa risasi watu, piga kelele maredioni zi. Wameuliwa watu wetu wengine juzi, kifo cha unyama zi. Watu walokimbia jela kule walipigwa risasi ni. Kuna clip moja shekhe, haki hatukuweza sisi kuionyesha na mpaka leo tunao. Manake ilikuwa kuionyesha kumsononesha ule mama, ule mtoto alopigwa risasi shekhe, sijui risasi ngapi katika kichwa shekhe. Tulimpata shekhe, tulimpata.
Katika kuoshwa kwake shekhe, haki aliwekelewa pamba karibu kilo 4. Huwezi kumwangalia. Sasa mama mwenyewe pengine angalipotea fahamu kama tungeliweka katika bishara tu hii. Tumeiweka mpaka leo ni akiba maneno. Ukatili ni mijineno mingi ya Waislamu, hakuna vitendo. Kwa hivyo lazima mujtamai ubadiliko kwa watu kuwa na istikama. Ikiwa umeshindwa kumwambia mwanao binti yako amerudi time anazozitaka, wewe huwezi kumwambia ulikuwa toka wapi. Amekuja amejifukiza, huwezi kumwambia wewe mbona umejifukiza kisampuli. Amekuja na kijibuibui kimembana, huwezi kumwambia shekhe, utaweza nini tena wewe kana mwanamume? Au hiyo kawama uliopewa na Allah, rijalu qawwamuna ala nisa, itawekwa wapi? Nasallallahu salam. Sasa yasikilizeni haya mambo ya kufunga kikao chetu. Wanazuoni wameweka masharti ya hijabu ya mwanamke wa Kiislamu. Mtu anyoshe mkono anaambie kwenye saba hapa pana moja limepatikana kwa wengi wa wanawake wetu. Hatusemi si wote, wako walokamilisha, lakini ukiangalia si mno kutekelezwa masharti kama haya. Wanazuoni wasema sharti la kwanza la kujistiri ni nguo ifinike mwili mzima isipokuwa pale palipovuliwa. Baadhi ya wanazuoni wasema wala yubdina zinatahunna illa ma dhahara minha. Wengine wakenda katika uso na vitengele, lakini asema mwili nzima wa mwanamke ufinikwe. Miili ya wanawake nzima hufinikwa katu. Sharti ya pili, alla yakuna zinatan fi nafsihi, ile hijabu yenyewe isiwe yenyewe ni pambo. Na waangalie mitandio ya wanawake wa Kiislamu, mitandio yote mpambo tayari imetoka na ndio inaovaliwa na wanawake wetu wa Kiislamu. An yakuna safiqan la yushaf, iwe kidogo ni ngumu, sio kwamba kuwa yaonekana. Si nguo ukiivaa, si hijabu umeivaa, uwe waona hata rangi ya mwili wako wa mwanamke. Ndizo hijabu zinazovaliwa. An yakuna fadfadan ghaira dhayiqin fayasifu shay'an min jismihi, iwe pana ile hijabu, isiwe ni finyo ya kuweza kusifu mwili wake. Ni hayo nguo zinazovaliwa na banati wetu, mwili wa uona ilivyo. Alla yakuna mubakharan mutayaban, isiwe imefukizwa wala imetiwa manukato. Nguo za banati wetu shekhe, akikupicha huogopa tu kumuuliza umeanunua wapi, umeapata wapi mafuta hayo, ama udhi huo umeununua wapi, na ni msichana huyo. Alla yushbiha libasa rajul. Sita, vazi la mwanamke, hijabu yake, mavazi yake yasifanane na mavazi ya wanaume. Tuna nguo sisi siku hizi, sisi wanaume tubakishiza kitu? Hatukubakisha chochote. Suruali zote huvaliwa na wanawake, majinzi yetu yote wameyachukua wao, mashati yote wameyatukua wao, matishati haya yote huvaa wanawake. Kwa ukosefu wa adabu wa wanawake hawa hawakutuatia chochote, mpaka zishali zetu zile za kisuhudi za kuswalia Idi wamekuwa huzivaa. Hatuwezi kunena lolote, hatukubakisha jambo. Ni sasa kuwaona wanawake wamepiga kanzu na wako barabarani, sisi tutafute magunia tuvae, tutafute ulimwengu tukafanyeje, tukakae. Ndivyo kulivyobakia, lakini hawakutubakishia kitu, hawakutubakishia chochote, na hatuwezi kushindana kusema ikiwa nyinyi mwatuingilia kwenye zetu na sisi tuingilia kwenye zetu. Tukiamua hivyo pia hatutabaki kujitokeza sasa kuifanya rijalun la rijal, ndivyo sivyo? Kwa hivyo tuwatieni wenyewe hivi vilivyobaki, hizi zishali za Ijumaa tuwatieni, tuswali Ijumaa na tuswali Idi. Si haki namna hii. Je, wazee hawaoni? Hawaoni hayo? Wayaona, lakini hakuna suluhisho, kwa sababu hatuwezi kuonya wala hatuwezi kukemea. Mavazi ni ya wanaume. La mwisho la saba, alla yushbiha libasa alkafirat, nguo za mwanamke zisifanane na nguo za makafiri. Nguo za makafiri, ngoja tanene neno wataudhika, lakini nchemsha bongo. Sawa nene jamani, au tuwasamehe kidogo. Mavazi yasifanane na makafiri Nkama wanawake wetu kuvaa maveli kwenda na oholi. Maveli ni katika mavazi ya makafiri. Mulosikia ambao mko juu, pelekeni ujumbe kuanzia leo kiamu leili kikianza, muanze kunikunutia maveli nkatika nguo za makafiri. Tumeelewana vizuri? Na Muislamu huwa hatakiwi avae nguo. We namna gani? Hawa mamama wako vipi? Hawa wana mama hawasikii uzuri hapa. We utakwenda kulishonesha veli 90,000 shekhe, ama laki na uliagize kutoka Dubai. Na tujui hii ni Arabu ikee huko kushona nguo sampuli hizi za kuoza kisha kutuletea sisi huko. Salala. Mwanamke huwa amevaa veli, uko pale kwenye kamera, mkia wa veli ushishiwa na wanawake watano wenye kusindikiza kama mkia wa mamba. Tumefahamiana? Ukikiona hicho kimwanamke chenyewe kiembamba kisampuli sampuli, na lile veli limemfanya kama ibilisi. Astaghfirullah min kulli dhanb. Kisha akaenda akawekwa kwenye holi kana mwana sanamu. Sisi nasema musende kupambwa kuonyesha watu. Mkipambwa wako wanawake wanaostahiki nyinyi kuwaona, au nisaihinna imetajwa, lakini si mvurugo wote kama vile jinsi tulivyosema.